Na kuna taarifa kutokea hapa Dodoma ambayo tumeidokeza wakati umeuliza maswali ya msingi ambayo tuliondoka nayo hapa Ijumaa, Mwananchi.
Kabisa.
Sasa hii taarifa ni kutokea kwa kamanda wa polisi. Nilikuwa najaribu kupitia pitia taarifa mbalimbali, nikakutana na taarifa hii kutokea kwa kamanda wa polisi CSP Teopista Maria wa mkoa huu wa Dodoma.
Ndio.
Amesema jalada la tuhuma za vijana watano wanaotuhumiwa kumfanyia ukatili msichana aliyejitambulisha kuwa mkazi wa Yombo Dovya kutokea Dar es Salaam limekamilika, na kwamba leo ndo Jumatatu Agosti 19 atafuatilia kuona kama jalada hilo litapelekwa mahakamani leo. Maana yake yawezekana pia pengine tukapata majibu ya msingi baadaye kidogo kwamba jalada limekwenda mahakamani ama la.
Ndio.
Na taarifa hii ya msingi pia itanipa kidokezo kumtafuta na yeye kwamba jalada lile mheshimiwa RPC umelifuatilia limekwenda mahakamani,
Nimekwenda mahakamani.
kwa sababu unajua tukio lilifanyika kwenye mkoa wake, kwa hiyo lazima pia awe na tunasema majibu ya maswali ambayo yatakuwa yanaulizwa.
Ndio. Haswa.
Yes.
Sababu hata kama upelelezi, hatua zote za awali ambazo zitafanyika lazima zifanyike kwenye eneo ambalo tukio lilitokea.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi ukasema shughuli imefanyika sasa kwa sababu alikuwa ni Yombo huko Dar es Salaam, basi wenye jukumu ni kule kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, si watu gani ndio mwatafute? Hapana, ila yeye ndiye mwenye jukumu. Kama itakuwa na taarifa yenye upana na uwanda mwingine unaotakiwa ufafanuzi kwa Watanzania, kwa hiyo msemaji wa jeshi la polisi sasa anakuja kuujuza umma.
Ndio. Nini kimefanyika mpaka muda huu, wamefikia wapi?
Bila shaka. Haswa?
Sawa eh?
Sawa.